Na mtazamaji, virusi vya Corona vinaonekana kuathiri kila sekta humu nchini. Awali tulikuwa tumezungumza na mwanahabari wetu Nicky Gitonga kutoka Kwale ambaye alitueleza kuhusiana na mikakati ambayo inawekwa ili kuweka salama wafanyabiashara katika soko la Ibiza ambao sasa wamehamishwa katika eneo lingine. Lakini muda mfupi tulipozungumza naye anatueleza kwamba kuna hoteli moja ya kitalii ambayo imefungwa na wafanyikazi kwa sasa wanalalama kwani hawajapata marupurupu yao. Nicky Gitonga, iwapo unanipata, pengine utueleze ni yapi ambayo yanajiri na hawa wafanyikazi kutoka kwa hoteli hiyo walikuwa wamepatiwa notisi kwamba hoteli itafungwa ama ni jambo ambalo wameamka na kulishtukizia?
Asante Mwanamisi, ni leo tu majira ya asubuhi basi walipokuwa wamekuja tu hapa kazini katika mkahawa huu wa Leopards Beach, wakaweza kuarifiwa na wakubwa wao kwamba itawalazimu ya kwamba waweze kufunganya virago vyao na kwenda nyumbani kwa sababu hoteli kwa sasa haina wageni, na mgeni aliyopo ni mmoja tu pekee, ikimaanisha kwamba huenda kwamba hoteli ikashindwa kuhimili idadi kubwa ya wafanyikazi ambao ni karibia 300 ambao wanafanya kazi katika hoteli hii kutoka vitengo mbalimbali. Wakaambiwa basi itabidi muende nyumbani hadi pale hali itakapokuwa shwari, tukijua kwamba mikahawa katika eneo hili la Diani kama katika kaunti ya Kwale hutegemea soko kutoka mataifa ya kigeni, hasa taifa la Italy, taifa la Ujerumani pamoja na taifa la Ufaransa, ambapo ni mataifa ambayo yameweza kuathirika sana na kusambaa kwa virusi vya Corona, tukijua kwamba idadi ya wale ambao ulimwenguni wameweza kuathirika na virusi vya Corona ni karibia wananchi ama watu 700,000 na zaidi ya 20,000 kote ulimwenguni, huku vifo vikiwa karibia 32,000. Ndio maana basi zile athari za kusambaa kwa virusi vya Corona, athari zake zinaonekana zikishuka hadi katika kaunti ya Kwale ambapo ndio kitovu kikuu cha utalii. Wenyeji wa wafanyikazi wanasema kwamba wanadai kwamba licha ya kwamba tayari utalii ulikuwa umedidimia tangu hapo, wanadai karibia miezi mitatu na marupurupu yasiyopungua zaidi ya shilingi milioni 45. Na wanasema kwamba vile walikuwa nyuma tayari miezi mitatu hawajalipwa, na sasa hivi wakiambiwa waende nyumbani, na vile tayari serikali imeweza kutoa makataa kwamba hakuna kutembea tembea na pia yale makataa kutotoka usiku, wanasema huenda wakalala na njaa. Lakini dakika chache baadhi ya wale wasimamizi wa wafanyikazi wamekuwa wako ndani ya mkahawa kujaribu kuzungumza na wasimamizi wa hoteli hii kuona vipi labda angalau kama wafanyikazi wataweza kupewa kibaba kidogo ili nao wakajiponze ama wakajipoze kabla hali kuweza kurudi shwari. Na mkahawa wa Leopard sio kwamba ndio pekee ambao umeweza kukumbwa na ngariba ya kuwepo kwa kusambaa kwa virusi vya Corona, kwani mikahawa mingine tayari ama hoteli zile za kitalii ni karibia 14 katika kaunti ya Kwale, pia wengi wao wameweza kufunga milango yao, kutokana na uwepo wa kusambaa kwa virusi vya Corona. Ni swala ambalo tutaweza kulifuatilia na baadaye pia tuweze kuzungumza na wasimamizi wa hoteli hiyo tujue, je, ni vipi wataweza kuangalia kwamba angalau wafanyikazi hawa 300 wataenda nyumbani hivi hivi, kwa sababu hali si hali tena. Narudi kwako studio, Mwanahamisi.